Na mtazamaji wangu, tukigeukia masuala ya elimu ni kwamba mtaala wa CBE nchini ulianzishwa kama mageuzi makubwa kuondoka kwenye mfumo wa kujitayarisha kwa mitihani pekee na kuelekea katika kukuza ujuzi, vipaji na zaidi uwezo halisi wa wanafunzi. Lakini mbali na sera na ahadi zake, mabadiliko mengine yalijitokeza kimya kimya, polepole tu, darasa likapanuka likaingia sebuleni, jikoni na hata nyumbani, ambako wazazi sasa hawaungi mkono masomo bali wanayabeba katika maisha yao ya kila siku. Na kadri jukumu hilo linavyozidi kuongezeka, swali gumu linaibuka. Je, wazazi waliandaliwa ipasavyo au waliwachwa wajitafutie njia wenyewe? Ripota wetu Frida Okachi aliwatembelea wazazi nyumbani na kufichua hali halisi ya ushiriki wa wazazi na maana yake kwa misingi ya elimu nchini Kenya.
Ni jioni na kwa wengi siku ya kazi imekamilika, lakini kwa Agnes Umbima siku bado inaendelea. Ndani ya nyumba yake anaanza kile anachokiita zamu ya pili. Watoto wake wamerudi kutoka shuleni, vitabu vimefunguliwa, penseli mikononi. Hapa masomo hayaishii katika kango la shule.
You can get the teachers, as said, we use the locally available materials. So I remember that time I used the carrier bag, helping my daughter to make a skipping rope.
Kwa Agnes, mtaala wa umilisi CBE umebadili maana ya ulezi. Chini ya mfumo wa awali, ushiriki wa wazazi mara nyingi uliishia kwenye ripoti za shule na mikutano ya hapa na pale.
We get to communicate more frequently with the teacher, maybe in an area that I as a parent has not understood. I'm able to call the teacher to ask her.
Lakini huku baadhi ya wazazi wakijaribu kuelewa mfumo huu, wengi wanapata changamoto. Katika kijiji cha Chebut, Kapsabet, kaunti ya Nandi, hali ni tofauti kabisa. Josephine Ngilau anaketi karibu na watoto wake, lakini safari hii hana majibu.
Kama juzi mtoto ameniletea nimsaidie kufanya hesabu. Nilijaribu napata jibu tofauti. Nikifanya vile najua ninapata kumbe sio hivyo.
Bila mtandao, vifaa vya kujifunzia au mafunzo, Josephine anajikuta ametengwa na mfumo unaohitaji mchango wake kwa kiwango kikubwa.
Ningeomba kama wazazi tuweze kuitwa tufundishwe, maana hakuna vile naweza saidia mtoto.
Kwa wazazi kama yeye, mtaala huu haubebwi kikamilifu ila unawaacha nyuma. Kwani kiini cha mtaala wa CBE ni ushirikiano wa pande tatu: mwalimu, mwanafunzi na mzazi. Lakini ni nini hutokea pale ambapo upande mmoja unadhoofika?
At home, the parents need to help us to understand what can this child do? Because in CBE, we don't just look at the marks.
Ili kuziba pengo hili, shule zinatumia majukwaa ya kidijitali, daftari za mawasiliano na mikutano ya ana kwa ana. Hata hivyo, upatikanaji bado si sawa, hasa katika maeneo ya mashinani.
That difference is very, very clear. I've ever traveled in Siaya where even I personally to access internet was a challenge. Even kuenda tu mahali unaweza pata kuna cyber hakuna, ama unapata vitu za zile ambazo maybe hata hizo waste resources tunasema hapa, some of them hazipatikani nyumbani.
Na licha ya changamoto za kifedha, walimu wanasema juhudi zinafanywa kuhakikisha hakuna mwanafunzi anaachwa nyuma kwa kutumia vifaa vinavyopatikana kwa urahisi. Hata hivyo, mwisho wa siku, suluhisho kwa wingi ni moja tu, kuwawezesha wazazi. Frida Okachi, NTV.